Wenyewe wanasema mashiatullahi la yataghayyar wa qada'uhu la yatabaddal, matakwa ya Mwenyezi Mungu hayabadiliki na kadhaa yake haigeuki. Wenzetu wengi tulikuwa nao mwaka jana na mfululizo tumeendelea tukiwazika tukiwazika tukiwazika, wengi tu, watu wengi tumewazika mwaka jana tulikuwa nao hapa. Mwenyezi Mungu awaghufirie. Lakini wengine wamehama mji, lakini wengine wapo leo hii tangu tulipoachana mwaka jana mwezi 27, leo hapa hawapo. Kwa hiyo tumekutana tena katika kikazi chetu tulichokizoea kwa muda mrefu, kama hatujainuka vile. Mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeingia katika Ramadhani nyingine. Ningependa kabla ya kusoma japo aya moja katika surati Rum, tafsiri yetu ya leo, kwanza niwapongeze kwa Mungu kuwakadiria nyinyi na mimi kuingia katika Ramadhani nyingine. Semeni alhamdulillah. Mbona alhamdulillah ndogo? Alhamdulillah. Siku moja tu mtu akifunga siku moja tu lillahi, siku moja tu anayekuwa mbali na moto wa Jahannam mwendo wa miaka 70,000. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillah. Na tufurahi kuingia katika Ramadhani, na sio kufurahi tu, tuendelee kuipokea Ramadhani kwa roho zetu, tuzitangulize zaidi roho, tuyaelekee zaidi katika muda huu wa Ramadhani matakwa na malengo ya roho zetu kuliko matakwa na mahitajio na malengo ya miili yetu. Wanadamu wana roho na mwili. Ukitaka kuifaidi Ramadhani, usahau mwili wako na upe thamani na kipaumbele roho yako. Semeni inshallah. Leo watu wengi wakiingia kwenye Ramadhani, maskini ya Mungu, wanaona kama wanaingia katika adhabu, kwa sababu tu malengo, miono, matarajio na mapenzi yao ni miili yao. Basi Ramadhani inakuwa ngumu, Ramadhani inakuwa shida, Ramadhani kinakuwa ni kipindi kama vile mtu yuko jela. Lakini kama utatanguliza roho, hutopenda Ramadhani iondoke. Na ukweli mimi na wewe, kinachotupa thamani ni roho kuliko miili yetu. Zaidi ya mara milioni tushatamka, tushasema kwamba fa anta birruhi la biljismi insan, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya mwili. Na mara nyingi tushanukuu maneno ya bwana mkubwa aliyosema, ya khadim aljismi kam tas'a li khidmatihi, au katika riwaya nyingine kam tashqa li khidmatihi, atatlubu ribha fi ma fihi khusranu, inhad ila ruhi wastakmil fadailahu fa anta au fa innaka birruhi la biljismi insan. Anasema, ndugu yangu mpenzi, unaopoteza muda wako kwa kuushughulikia mwili wako kila muda, kila saa, kila wakati. Ukiamka asubuhi, kipaumbele chako cha mahitajio yako ni mwili wako. Unaamka unachukua mswaki, brush. Mswaki ni kwa faida ya roho, mwili. Tusemeni pamoja hivi, mswaki ni mswaki, unaipigia roho, unapigia mwili. Unachukua maji na sabuni na kitambaa, unafuta uso wako. Maji yale na sabuni na kitambaa kile kwa ajili ya roho au mwili? Mwili. Ukitoka hapo unafungua shawa yako, unakoga na shampoo yako au na sabuni nzuri yenye kunukia. Josho hili ni la roho au mwili? Mwili. Unachukua taulo unajifuta kuufuta mwili. Unatafuta msuli au nguo nyepesi, unakaa kwa ajili ya breakfast, mkate kidogo na viai, yale mayai ya kunini yanaitwaje kizungu? Omelette. Omelette afu unamwambia mwenyewe yasikauke, liwe teketeke kidogo, na vijichumvi pembeni na vijindimu, unasikia sana. Unapata uma miwili kwa ajili ya roho, kwa ajili ya mwili. Hatujapata roho bado. Unatoka hapo unafuta futa nini, Unatafuta suti yako kama mvaa suti au mvaa kanzu kama mimi, na vingine ulivyotanguliza mbali, wakina boxer na wenzawe, yote kwa ajili ya roho, kwa ajili ya nini? Mwili. Perfume kidogo kwa ajili ya roho, kwa ajili ya mwili. Mwili ndio. Haya, kama una kipando chako unatoka unapanda baada ya kuvaa viatu na buti kwa ajili ya nini? Mwili. Kisha unapanda haria yako mwenyewe, unaondoka unakwenda kazini, ukifika kule unawasha AC kwa ajili ya nini? Huyu bwana anasema kam tas'a li khidmatihi, mpaka lini wewe utakuwa unaushughulikia mwili kiasi hicho? Mpaka lini? Anauliza, mpaka lini? Kama hii ya taajabu yake, anakushangaa. Unajua kitaka kusema kama ya taubiki, wewe huoni ajabu? 24/7 kuanzia asubuhi mpaka jioni unalala, wewe ni kuhangaikia mwili tu. Kam tas'a au kam tashqa li khidmati. Anakuzindua, anakwambia atatulubu ribha fi ma fihi khusran, unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Yaani unatafuta faida kuitafutia kitu ambacho mwisho kitu hicho ni nini? Hasara. Anamaanisha huu mwili unaokupeleka mbio masaa yote, chakula kizuri ni cha mwili wako, mke mzuri ni wa mwili wako, miwani mizuri ni ya mwili, nyumba nzuri, bangaloo lako ni kwa ajili ya huu mwili, mwisho wake ni hasara. Sawa sawa, kwa sababu mwisho wote utachukuliwa, utaenda kufukiwa, utatafutiwa jina tu la kisheria sheria, utakwenda kuzikwa. Lakini kuzikwa ni tafsida ya kufukia tu. Kinachofukiwa jamani ni kitu cha faida, cha hasara. Ndio anakuambia haya ninayosema mimi, anasema inhadhu ila ruhi. Sasa zinduka ila ruhi, ishughulikie roho yako, ishughulikie roho yako. Sasa hivi tafuta mswaki mzuri wa roho, ndio wastakmil fadaila. Tafuta mazuri na mabora ya roho, tafuta mswaki wa nini? Wa roho, perfume ya roho, omelette na pweza wa roho, chakula kizuri hicho, koti la roho, kanzu ya roho, tafuta hivyo, mke mzuri wa roho. Kwa sababu gani? Fa innaka birruhi la biljismi insan, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, unathaminika kwa ajili ya roho yako, sio kwa sababu ya huo mwili. Huo mwili hamna chochote. Na ndio maana hata siku ukifa, si tukikaa msikitini tunaulizana mwili wa marehemu utaletwa saa ngapi? Mwili wa uone kuna mudhafu na mudhafu ilaihi. Mwili wa marehemu, mudhafu na mudhafu, kuna mwili na marehemu mwenyewe. Marehemu ni nani? Marehemu ndo nani? Marehemu ndo ile roho. Na hiyo ndio neno la Kiswahili marehemu, maana yake marhumu. Marhumu ile roho mwenye kurehemiwa. Ikiondoka ile roho, hiyo haikali yako au huo mwili wako hauna value, hauna thamani tena. Lakini itakapokuwa umeishughulikia vizuri roho yako na ukaitekelezea mahitajio yake, hata huu mwili huu haupigiki, hauzeeki, haumwi, hauozi. Karibu mkurugenzi, tumeelewana vizuri? Utakapoamua sasa mimi nashughulika na nini? Na roho, ukaipa chakula chake, roho ukaipa mavazi yake, roho ukaipa maji yake, roho ukaipa manukato yake, roho ukaipa mkewe, roho ukaipa, ukaipa, ukaipa. Hata siku unaondoka hapa duniani, kuna watu wamefukuliwa juzi hapo, wakati napitishwa barabara hii hii inavuka pale Karume, yale makaburi ya pembeni, kuna watu wamezikwa miaka 60 iliyopita, wametoka vile vile, lakini wengine hawakuonekana kabisa. Imetoka kitu kinaitwa ajibu dhanab. Ajibu dhanab ni ule mfupa wa kiuno usiooza, umetoka kile kigoroni, lakini kaoza yeye mwili wake na mifupa yake. Lakini kuna mtu kaondoka hata hajakauka yale maji, kafukuliwa yale maji yaliyooshwa, ndevu zake vile vile zinamimina maji ya marashi leo. Kwa nini? Kwa sababu huyu maisha yake mafupi ya duniani alishughulika zaidi na roho yake kuliko ule mwili.
Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa ndo nikasema tuitekelezee roho matakwa yake katika Ramadhani yetu mwaka huu. Usiende kuipokea Ramadhani kwa mwili wako, kwamba sasa hivi unakaa unawaza nitafuturu nini, umefeli. Mimi naweza kufunga ila sina daku, umefeli. Una listi yako mwenyewe ya vibibi, vipopoo, njugu mawe, kunde na vitoweo unavyovijua mwenyewe, seafood, maharagwe, Abdallah, madafu, lazima upate dafu, sukari. Ikiwa akili yako ipo katika hayo, Ramadhani huwezi kuona ule utamu wake, utaiona ni ngumu sana, kwa sababu wewe umedili na kitu ambacho hakina faida. Maharage hayaendi kwenye roho, maharage ni daku. Sasa tafuta harage la roho. Harage la roho utalipata katika kusoma Qur'an nyingi kwenye mwezi wa Ramadhani. Maharage ya roho utapata katika kumtaja sana Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maharage ya roho utapata sana katika kusimama usiku. Maharage ya roho utapata sana kuhudhuria darasa kama hizi, kuwa na darasa nyingi tu, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, baada ya futari. Maharage ya roho utayapata katika kutoshughulika na simu yako. Labda ushughulike na simu yako kama umeweka vitabu mle ndani au umeweka msahafu ndio unasoma. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Lakini sio unaangalia tena Simba anacheza, na mwaka huu Simba na Yanga anacheza ndani ya Ramadhani. Mmefeli, mmeangushwa. Simba na Yanga amesha mwaka refa mwaka ndani ya Ramadhani. Tarehe 1 itakuwa ndani ya Ramadhani. No. Kwa nini mmewekewa hivi? Ili mchanganyikiwe, mje hapa mnaswali tarawih ndio ushafungwa tena, unasali tarawih. Baada ya kusema amin unasema pakome. Mungu atustiri. Kuna watu kwa kujipumbaza washaweka mpaka mambo ya kiramadhani Ramadhani. Juzi nimeona kuna Ramadhani Cup. Inna lillahi. Ramadhani Cup. Ramadhani. Yaani ukipata sehemu hasa ya kucheza huo mpira, hauja kutosha mpira uliocheza makombe yote ndani ya mwaka mzima. Una Kinesi Cup na ile nyingine Ndondo Cup, na ile nyingine CRDB Cup, na ile nyingine FA umetoka cup, nyingine Champions League umetoka FA Cup. Yaani mmetoka mipira yote, mmetoka yote, mmefungwa na bado sasa mna haja ya Ramadhani Cup. Muogope ni Mungu nyie. Wengine hawana hayo makapu makapu, wana karata zao washanunua sasa hivi wanacheza. Wamecheza karata kuanzia asubuhi leo mpaka sasa hivi. Sisi tuko darasani huko wanacheza tu. Wanalaliana. Nimekuoa. Mwanamume sasa umenioa, bado mimba tu. Wengine wanacheza kila sasa hivi. Ile ya mjiti. Inhad ila ruhi wastakmil fadaila fa innaka birruhi la biljismi insan. Ielekee roho na kamilisha mazuri ya nini? Ya roho, kwa sababu wewe unakuwa binadamu kwa ajili ya roho. Kamilisha matakwa ya roho. Mwaka mmoja nawakumbusha kama nyinyi mmesahau, tuliingiliwa na gonjwa kubwa lililoifanya dunia ikasimama kwa miezi kadhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, nalo lilikuwa linaitwa corona. Nalikumbuka lile watu walikufa. Mimi hapa nilisema darasa zote zilifungwa, zote zilifungwa, tena dunia nzima, dunia nzima, kama mmesahau. 2000 na ngapi ilikuwa? 19 20, 19 20, 19 20 ilikuwa nimekwenda hivyo, ilikuwa ndio 50-50. Nakumbuka vizuri. Darasa zote zilifungwa, sio Dar es Salaam, dunia nzima. Mimi nilisomesha kipindi cha, na niliwaambia maneno haya, njooni kwa roho zenu, corona haitomua hata mmoja hapa msikitini. Na kaeni hivyo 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 mlivyokaa. Ilikuwa ni ile distance nini inaitwa? Zero distance ndio hivyo, sio nimeshasahau. Watu walikuwa wanakuja na nikaambia wala msije na corona. Nilisema na nini ile? Barakoa ile, mask kama mbwa wa kizungu ile, msije nayo. Kwa nini? Kwa sababu corona inakwenda kushambulia mwili, ila Ramadhani inakwenda kuokoa roho. Na roho ikisimama mwili hauna matatizo. Roho ikilegea legea mwili unaoza.
Nilisema na tukasoma siku 27, hakufa mtu, hakuanguka mtu, tukaondoka wote na faida tumepata na wazima. Kwa sababu kuna Ramadhani na kuna saumu. Ile saumu ni dawa, sumu sumu. Mtume anasema fungeni mtapata siha, afya. Sasa wewe Mungu amekuletea dawa ya corona, wewe unaogopa. Tulifanya hiyo hapa na tukafanikiwa. Sheikh Athmani ulikuwepo, ndio natakiwa utoe ushuhuda. Sio lazima mambo ya kizamani ya sahaba, hata nyinyi mlipita katika, lakini dunia nzima hakuna mtu aliyofanya darasa labda nyumbani kwake, lakini katika public kama hivi hamkufanya. Mimi nilifanya, nikakaa hapa na nyinyi mlikuja baadhi yenu tukasoma. Ule ni ushuhuda wa kuipokea Ramadhani kiroho. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba Ramadhani hii ifanye Ramadhani ya kipekee. Sawa sawa, usidili na vibibi, labda ukione hiki hapa kimetokea. Ili zaidi na kutafuta thawabu. Hiyo A. B, uzuri hapa mimi tuna swali hapa na wafanyabiashara wengi. Wengi wengi wafanyabiashara hapa. Tuna soko, tuna nini, tuna nini. Wenyewe mnaita huu ni msimu wa kuchuma. Ni msimu wa kuchuma kweli, lakini kuchuma thawabu. Kuchuma thawabu. Sio kuchuma hayo mnaweza, kuchuma thawabu. Sawa sawa. Nendeni mkawafanyie waumini na waja Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi cha Ramadhani wepesi. Mwenyewe anasema kaileta Ramadhani na takfifi zake, kisha akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mnanisikia hivyo eh? Tuogo tutatu 2000. Hivi fungu la muhogo leo limeuzwa bei gani? Viogo vitatu hivi. Unaenda kuwabana watu kwamba ndio kipindi changu hichi. Unapingana na Mungu. Mungu anasema nawatakia watu wepesi, wewe unasema mimi nawatakia watu uzito. Hilo nalo jambo la msingi. Hiyo B. C. Hapa hawapo wanawake, lakini wengi tuliokuwepo hapa tunao wake zetu, ndivyo sivyo? Lakini tunao dada zetu, ndivyo sivyo? Tunao shangazi na mama zetu na bibi zetu, ndivyo sivyo? Wao tunawasahau. Maskini ya Mungu, waja wa Mungu hao wanawake katika kipindi cha Ramadhani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye anadili na jiko tu, jiko tu. Tangu kaamka alfajiri, yeye anawaza jiko na vilivyomo jikoni. Na kisa tukakuuliza wewe wakati unatoka asubuhi, leo utafuturu nini? Ukamwambia hiyo nini utakufuturu. Naye mwanangu Omar Bago anapenda samaki, anapenda nyama, anapenda kuku, anapenda vileja, mbaazi. Tena nataka mbaazi, nataka ile nyeupe, maana mbaazi imekolea nazi mpaka imepata rangi nyeupe. Rashidi Shemzigwa. Ndizi zile sijui nini sijui. Kwa hiyo mwanamke huyu anakuogopa, hapati wakati wa kushika tasbihi akasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah ndani ya Ramadhani. Hapati nafasi huyu ya kushika msahafu akasoma bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Anakuwaza wewe tukirudi unataka kileja. Hapati hata nafasi wa kuswali sunna zile baadia, kablia na baadia na adhuri yake. Usiku ndo kabisa mtoto wa kike amefika kachoka, kwa sababu akishamaliza kukupikia wewe futari akupikia hilo daku, na mwenyewe ushamwambia siku unataka wali na mchuzi wa chukuchuku. Analala Abdalla mkeo saa 9 usiku kidogo, akiamka na waza kesho unafuturu nini? Allah Allah ima Allah. Nendeni mkawakumbushe na nyinyi wenyewe mwafanye wepesi. Ona raha wewe uko darasani na mkeo kule anasoma Qur'ani, kakupikia chakula cha kawaida tu, si hicho hicho, kwani lazima ndio vyakula vya Ramadhani viwe mafuruku? Wewe nani wewe? Jina nakusahau siku hizi. Mwinyi. Leo nakula nini bwana? Tambi tu. Basi kwa kawaida tambi hili. Unapiga ugali wako kidogo. Lakini sasa unaona mambo yanaanza kuharibika. Mmenielewa hivyo? Tunazungumza huku tukikumbushana. Lakini cha mwisho sio kwa umuhimu, ndugu zangu, tuipokeeni Ramadhani kwa sababu Ramadhani ndio mwezi mubaraka. Mwezi mubaraka. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakum ramadhanu shahrun mubarak, imekufikieni Ramadhani mwezi wenye kubarikiwa. Maana yake nini? Maana yake kila sekunde ya Ramadhani na dakika na saa yake inakuja na baraka. Baraka ndio kitu kinachotakiwa mwanadamu akitafute kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ndio mafanikio. Baraka ndio ziada.
Kwa bahati mbaya sisi sasa hivi watu tunataka vitu. Tunataka vitu, makoti, simu, magari, majumba, kamera, watoto, wake, vyote vitu hivyo. Akili yako imekaa unawaza kosa vyote, lakini Mungu akubariki. Hata ukivipata usivifurahikie, jiulize, nina koti hili limebarikiwa? Koti unalo limebarikiwa na Mungu? Nao watoto wana mipango, wamebarikiwa watoto wako? Una majumba mitaa yote ya Dar es Salaam, sawa, sio mbaya, mabruk au mubarak. Angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Sasa kitu kidogo tu, hata mtu akioa, ndugu yako akioa, akishamaliza kuoa tu unatakiwa mwambiaje? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa. Unaona? Hakuombea Mtume anasema mwenzenu akioa mwambieni Mungu akubarikini wakati wote. Ndio barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, na awakusanyeni katika kheri. Hivi ndio cha kuomba au Mungu akujalie muwe na watoto. Ushaelewa? Mungu akujalie muwe na maisha mazuri. Mungu akujalie muwe na magari. Mtume anasema usimwombee mtu hivyo, muombee baraka. Usimwombee hata watoto. Kwa sababu akipata baraka atawapata watoto wema, atapata maisha mema, atapata kila kitu. Kwa hiyo tuache sasa masala ya kutafuta vitu, twendeni tukatafute baraka. Tuseme ni insha Allah. Tena insha Allah. Mungu mwenyewe anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu, ndio fa'akhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wote wangemcha Mungu na wakaendelea kuamini, la fatahna alaihim barakatin minas, tungewafungulia baraka. Asemi tungewafungulia mahela, tungewafungulia sijui, la fatahna alaihim barakatin minas samai, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Sawa sawa. Walakin kadhabu, lakini wameleta ubishi, wakaleta upasito. Fa akhadhnahum bima kanu yaksubun, sisi tukawakamata kwa mabaya yao waliyofanya. Leo ndio sisi tulivyo, mtu ana kila kitu lakini hajiamini. Ana elimu, ana kazi nzuri, ana afya, ana kila kitu, lakini bado ana huzuni na hofu kwa sababu hamna baraka. Waliishi watu katika ardhi hii hawana chochote au wana vitu vidogo tu, lakini walijiona ndio kila kitu kwa sababu wamebarikiwa. Elimu zao zilikuwa chache chache sana, lakini kwa sababu walikuwa wamebarikiwa, elimu zao zilifanya kazi kubwa. Leo tuna elimu kuliko vitabu. Yaani ukiona kitabu kikuona wewe kinakuogopa, lakini elimu haina maana yote, kwa sababu elimu hiyo ibarikiwa. Una walimu tele, una walimu mji mzima wamekufundisha nchi yote, lakini walimu wale hawakukusaidia chochote kwa sababu walimu wenyewe wote hawakubarikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakum ramadhanu shahrun mubarak. Riwaya nyingine atakum ramadhanu shahru baraka, Ramadhani imekujieni ni mwezi wa baraka. Yani kila sekunde, kila sekunde ni ya baraka. Ndio maana wazee wetu walituwekea miradi baada ya swala za usiku za mchana, barakallahu lana fi ramadhan, barakallahu lana fi ramadhan, Allahumma barik lana fi ramadhan, tubariki katika hii Ramadhani, tutengenezee mambo yetu katika Ramadhani. Sawa sawa, twendeni tukaifanyie kazi, kwa sababu hadithi ni ndefu. Tusomeni japo mstari mmoja. Mwisho huko Mtume anasema baadhi ya mambo machache, anasema yakshakumullahu fihi, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anakufinikeni. Asemi anatufunika na nini, lakini anakufinikeni. Mungu anawafunika. Juzi kule Kariakoo imekuja kesi, mtu mmoja kaja kushtakiwa na mkewe kwamba sasa amwachii matumizi sijui nini nini. Tukampigia simu tukamwita yule mjeda Mwamba, akaja. Bwana, umeshtakiwa Mwamba, kadha kadha kadha, majukumu yako utekelezi kwa huyu mama. Ndio sitekelezi, ndio. Tatizo nini? Hanifuniki huyu. Analia kufinikwa usiku. Au mnisikii? Wewe usalima unafunikwa wewe. Mimi nikifika nimechoka nalala tu, basi kunifunika hivi yani hanifuniki mimi. Kwa hiyo na mimi simwekei chochote, naondoka. Bwege kabisa.
Huyu analilia kufunikwa na mkewe. Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anakufunika. Mungu ndo anakufunika. Na kitu gani sijui. Kama ni blanketi, kama ni rahma. Yakshakumullahu fi. Mungu anawafunika ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu akatufunike. Mungu akatufunike. Ramadhani ya mwaka huu hakikisha unafunikwa na Mwenyezi Mungu. Achilia mbali mkeo kakufunika haja, lakini Mungu akufunike. Fayunzilu rahma, kingine hicho, anateremsha rehma. Mungu ndani ya Ramadhani anateremsha rehma. Mnajua rehma wewe? Mwenyezi Mungu ndio arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu ndio Rahman Rahim. Angekosa sifa zote, rehma peke yake ingetutosha sisi. Maelezo ya rehma ni mengi. Rehma ndio huruma, rehma ndio msaada tunaopata kwa Mungu, rehma ndio hilo jicho analotutazamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lillahi mi'atu rahma, Mungu ana rehma 100, ana rehma 100. Hadithi sahihi, nenda kaangalia katika Riyadhus Salihin. Mmoja tu ndio ameiteremsha duniani tangu kaumba dunia, kateremsha rehema hii. Ndio hii tumegawana gawana hii, mpaka ukimwona kuku ukimpitia ana vifaranga na faranga, ujue ni rehema ya Mungu hiyo, kipande na ikakatiwa. Huruma ile ya kuku, si inaeleweka vizuri eh? Paka anamhamisha mtoto wake jiko kwenda jiko lingine ili asiliwe, ni ile. Ukimwona mama anambebeza mtoto wake, ni hiyo rehema moja ile ya Mungu. Ukiona wewe unamsaidia mtu, ni ile rehema moja ya. Sijui imeeleweka vizuri. Ana rehema 100 aliyoiteremsha duniani ni moja tu, 99 bado anazo mwenyewe, anawangojea waumini mpaka wapi? Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Katika mwezi wa Ramadhani fayunzilu. Na kwa hii rehema hii ya Mwenyezi Mungu ndio watu wengi wataokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaambiwa wewe kila siku hakikisha unasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Sema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij. Ziko beti zake sisi tumeandikiwa na wazee wetu. Huwezi kuzijua zile beti eh? Wazee wetu wanatuambia hakikisha katika ndani ya masaa 24, kwa maana ya kila siku, sema ya arhamar rahimina mara 450. Mara 400 ndio uandike tena. Maisha unaona magumu, unakaa asubuhi mpaka jioni hujasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona binti yake Nana Fatima yupo katika hali ngumu ngumu, hadithi ndefu, tusome tafsiri kidogo. Akamwambia, nataka nikufundishe dua wewe, ukiisoma hiyo dua mambo yako yatakuwa safi. Yeah. Na riwaya inakwamba ni kwamba alizidiwa na kazi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake, baba nisaidie mtu wa kunisaidia kazi. Akamwambia nitakupa dua, ni msaada wako tosha katika kazi zako na maisha yako. Ndio akamfundisha ile, Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhira wa ya dhal quwwati matin wa ya rahimal wa ya arhama wa ya salam. Anasema hii ndio kila kitu. Soma na wewe dua hiyo, mambo yako hivi kitonga wakati. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahim masakin wa ya salam salimna muslimin. Unaelewa? Wanao naongeza bijahi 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 imamil mursalin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina. Kila siku isome sana hiyo dua. Tatizo lenu dua hii yote mnaijua, lakini hamuitaki kwa sababu mnataka ile ya ndani, nataka ile na dua fulani unayo shekhe, ile ya huko. Hakuna dua ya ndani, dua zote ndio hizo hizo tu. Sawa, nenda kakwalie leo, Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam salimna al-muslimin bijahi sayyidil mursalin, bijahi sayyidil mursalin. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu iwe ni katika Ramadhani bora kabisa itakazotushuhudia kuliko zile ambazo kwamba tumezipita. Na Mungu ajalie tuipate yote, tusimame usiku, tusome Qur'ani nyingi, tusaidiane. Kuna kitu nimekisahau kidogo, na uwasaidie watu katika mwezi wa Ramadhani. Saidia watu, mfuturishe ndugu yako aliyofunga. Na kumfuturisha manake sio kumtia miogo na nini. Muwai wewe, cha kwanza cha kufuturu kitoke kwako. Sawa? Ukimkuta kabla hajafungua mpe tende, mpe.
Au mpe maji au kitumbua. Yani riziki ya kwanza atakayefungua saumu yake itoke kwako, basi wewe unapata thawabu zake zote, thawabu zake kama anazo Maana inawezekana hana siku ikashinda na njaa. Sasa hapo utaokolewa na nia yako tu. Lakini kama anazo zile thawabu zote utazipata wewe, na yeye hapungukiwi na hata hii moja. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kufuturishana, na ndio maana utaona wazee wetu zamani humu Magomeni tulipozaliwa sisi, watu wote walikuwa wanafuturu nje, watu wote wanafuturu nje mabarazani, wanatoa futari ili atakayepita waiwe pale. Lakini mambo yamebadilika kwa sababu hatuna baraka, watu wote tunafuturu ndani ya ndani. Maana nyumba ina ndani na ile ndani ya nyumba ina ndani yake. Tena familia moja, familia watu wanafuturu na hawaongei, kimya kimya, yani watu watasikia huko. Futuru na wenzio hicho hicho kimoja. Turudisheni ule utamaduni. Ile ni sadaka, maana kasa sadaka tu mimali, sadaka haipunguzi ulichokuwa nacho. Sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha katika mwezi wa Ramadhani tuwe tuna omba mambo manne, tunadumu katika mambo manne. Jambo la kwanza, tuendelee kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye na Mtume Muhammad ni sawa sawa. Cha pili, tuendelee kuomba msamaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, cha kwanza hicho. Cha pili, nastaghfirullah. Sawa sawa. Cha tatu, nasaluka aljannata. Cha nne, wa na'udhu bika minan nar. Hadithu sahih. Ombeni mambo manne katika mwezi wa Ramadhani. Endeleeni kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah. Sawa. Cha pili, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, nastaghfirullah. Sawa. Cha tatu, ombeni pepo, ndio nasaluka aljanna. Cha nne, jikingeni na moto, wa na'udhu bika minan nar. Muombeni Mwenyezi Mungu akupeni pepo, mwombeeni Mwenyezi Mungu akuwekeni mbali na moto, lakini muombeni Mwenyezi Mungu msamaha na endeleeni kushuhudia kwamba hapana mola ila yeye. Kwa hiyo ndio wazee wakalichukua lile jambo wakalitia kama katika ule uradi. Ule uradi. Akija akaja kina Mursalina tena wakautia sauti. Wengine wanaosoma kwa sika, wengine kwa Hijazi, wengine kwa Bayati, wengine kwa Majaka. Hivi ile Sheikh Asmani ile unasoma hii sauti gani? Ile unasoma wewe? Ashhadu an la ilaha nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Hiyo nini hiyo? Sauti gani? Sika hiyo. Basi hata ukipata Hijazi, lakini usome kwa hudui, kwa yani kwa utulivu, unaomba kutoka ndani ya moyo wako. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Wakaongeza Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Twende ya tawwab tub alaina. Yamethibiti kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini yamewekwa katika kila baada ya swala? Kwa sababu miongoni mwa nyakati ambazo dua ya mtu inakubalika akiba swala, baada ya swala. Sasa unakuwa umepata maagizo ya Mtume, kisha unaomba wakati sahihi, tena ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio kijimbo cha Ramadhani. Watu wanaita kijimbo cha nini? La, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee wenye hikma, mwenyewe alitaka Mtume wakati wote, lakini kwa vile watu wanakuwa wengi msikitini na nini na nini, pia maimamu hawa baada ya swala, kwa sababu baada ya swala ni miongoni mwa nyakati ambazo dua inakubalika, inawekwa pale. Imamu anaanzisha, watu wanaitikia. Imamu anaanzisha, watu wanaitikia, mara watakapoweza wenyewe. Usikasirike, maana nishaona watu hapa kwa msikitini, kishamaliza mtu. Hilo kosa moja. Kosa la pili, hawa hawa kina Mursalina tena ndio kwa balaa kwenye tarawih. Mtu anasema vitu supidi. Jabala ila ilaha nastaghfirullah, we bwana we nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Twende, hakuna hizo. Twende twende we bwana we, hakuna, haijatajwa. Sheikh Ahmad sasa Udu Allah wa antum muqinuna, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na nyinyi mna yakini ya kujibiwa. Na yasema haya mapema, Ramadhani ndio inaanza.
Leo. Sawa sawa, mjitayarishe, usiache kusema neno hilo tena, sema kwa tumanina, tena sema kwa khushui, liseme kwa kujua Mungu atakujibu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuagiza. Sawa, na wewe usichukie. Ukiona huwezi kusema basi liache, mwenye shekhe wako hajakufundisha liache, lakini amua uliseme, kwa sababu hadithi sahihi. Muombeni Mwenyezi Mungu mambo manne. Sawa? Na hii pia nakumbusha, kuna watu hii wanakaa maskani hii ndio maana yake ya kuondoshia dhambi, eti anaona kapita mwanamke mzuri kamtizama, ashhadu an la ilaha illallah, afa angalia angalia tena. Umenielewa vizuri? Yako mengi tunaweza kukumbushana katika mwezi wa Ramadhani, mengi mengi, lakini jitahidi usome Qur'ani ndani ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani anamaliza msahafu mzima. Mwaka ule aliokufa akasoma misahafu miwili. Wewe leo nakukumbusha, ushasoma juzu ngapi? Na sio wakati wa kusemeshana semeshana. Ukimwona mwenzio msikitini kakaa na msahafu, usimwambie mimi nimekuja bwana, huu mguu wako. Mguu wako msikitini wako. Kaja msikitini kutaka fadhila za Mungu. Unataka kuzungumza naye, mwache nje huko, afike muongee kule. Kaingia msikitini kunampiga bega. Imam, niko hapa. Uko hapa vipi? Ukiingia katika hizi arbaa zawaya, engo nne hizi za msikiti, shughulika na Mungu tu, lia naye. Elekea kibla, swali rakaa zako mbili, tahiyatul masjidi, nuia itikafu yako, kaa chini, chukua msahafu, unaanza kusoma. Basi hata kama uwezo wote huwezi, inatoenaka sehemu humo. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna hiyo hiyo soma, si ndio unayoiweza, inakulipa. Kwa sababu kila herufi moja unapata thawabu ngapi? 10. Na unapanda daraja ngapi? 10. Na unafutiwa madhambi mangapi? Ndani ya Ramadhani inaanzia 70 70. Kila herufi moja unapata 70. Na mengine na tena ila adhafi mudhaafa. Usimtie shida mwenzio wakati kashika msahafu anasoma. Bismillahirrahmanirrahim, tabarakalladhi biyadihi mulk. Tena zima simu. Sawa? Sio nasoma Qur'ani utapokea. Hiyo ndio Ramadhani. Tuishughulikie Ramadhani, Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Wallahi darasa yetu inakuwa ni ya tafsiri, na leo dakika mbili hizi zilizobaki baada ya kuleta maelezo hayo tusome sura gani? Sura Rum. Musa nilikuuliza Mwanzo kabisa. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atushikie darasa letu hili. Semeni amin. Amin. Ilikuwa lina utata mkubwa mwaka huu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Sawa. Tunasoma Sura Rum. Hii sura ni katika sura zilizoshuka Maka Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajahamia Madina, na ina aya 60 na inaitwa Sura Rum, Roma. Kiswahili Rum ni Roma, ile Roma ya Italia. Umeelewa? Ndio Rum. Kiarabu inaitwa Rum. Na kuna taifa linaitwa la Warumi. Ni wa Roma wale. Hawa ni watu ambao kwamba walimwamini Nabii Allah Isa ibn Maryam, ni Wakristo. Sawa? Ni manaswara hawa. Ni kwa baadhi ya tafsiri wanasema Wakristo. Kuna wengine sasa Wakristo ni Waroma, ni manaswara. Msigombane. Endeni katika vitabu mtaona. Msianzishe mijadala. Lakini watu waliomwamini Nabii Allah Isa ibn Maryam, na hili taifa makazi yake makubwa wakati huo lilikuwa hapo wapi? Roma, Italia. Ni taifa ambalo kwamba lilitawala kwa muda mrefu sana na lilikuwa lina nguvu sana. Kutoka Ulaya likafika mpaka Mashariki ya Kati ya juu. Likachukua nchi zile za Sham zote. Sawa? Ukisema Sham kama vile Syria, Palestina, wapi? Lebanon, sawa sawa, na nyingine ya nne Ordon, Jordan, ambayo asili yake ni Ordon, sasa inaitwa Jordan, hizi nchi. Na wakati huo kukawa wapinzani wao wakubwa ni Wafursi ambao tunawaita Waajemi. Wafursi ni wale watu Irani, Iraki kwenda huko. Nao ilikuwa ni taifa moja kubwa sana. Sawa? Tofauti yao wale Wairani au Wafursi wakati huu, kwa hiki kisa tunachotaka kukieleza, walikuwa wengi wao ni majusi, ni watu wanaoabudu jua na mwezi na moto.
Wakiamini nuru, wanaabudu nuru, moto, mwezi, jua, kibatari, taa kama hiyo hapo enzio ingekuwa mtu anasujudu akiona hivyo, maana ndio Mungu wake. Na walikuwa taifa lina nguvu sana, na mpaka leo bado unaona mambo yao yale wana nguvu sana. Waajemi, Wafursi, ndio hao Wairani, Wairaki, mabulushi wale. Sawa. Tutasoma kisa kidogo kuhusu hayo, imebaki dakika 5 inatutosha. Kwa hiyo sura hii inaitwa sura ya Warumi. Ndani ya Biblia ipo Warumi eh? Ipo sio? Na sisi tunayo Rum, sura Rum inawahusu wale. Katika tumesema ina aya ngapi? 60, na inaitwa Rum. Kama kawaida sura nyingi zilizoshuka Maka zinakuja sehemu kubwa kuthibitisha uwepo na uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kipindi kile ndio kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kazi yake ya utume. Kwa hiyo hakushughulika na kuswali zaidi, hakushughulika na kufunga, hakushughulikia kuhiji, hakushughulikia zaka sana, alishughulikia watu kwanza wamjue Mungu. Na hii ni moja katika strategy ya mtu kufanya kazi ya dawa. Leo dawa inakuwa hailipi, watu hawaelewi, kwa sababu badala ya watu kuwaeleza kwamba wamjue Mungu nani, mtu anamkandamiza mwenziwe kuswali. Swali wewe, swali. Sasa anakuuliza ni swali kwa ajili ya nini? Funga. Mchezo kukana tangu asubuhi mpaka sasa hivi hujakula hujakunywa. Jambo dogo hilo. Tena uko katika suyamu. Juzi mwanangu nilimwambia kuna suyamu na swaumu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Suyamu na Mwenyezi Mungu anataka uwe na suyamu, sio swaumu. Uwe na nini? Kutiba alaikum siyam. Haikusema kutiba alaikum. Kwa nini? Unashajiuliza? Swaumu ni mtu kujizuia kusema tu ndio swaumu. Inni nadhartu lirrahmani falan ukallima alyawma, imekuja katika sura Maryam kwamba mimi leo nimeweka nadhiri ya kutosema, sitomsemesha yoyote. Kwa hiyo kusema maneno yoyote ukaamua sisemi, ile kumute, unapiga mute, kununa kuanzia asubuhi mpaka jioni, usemi chochote, ndio uko katika somo. Kwa hiyo maneno mabaya, maneno mazuri, mimi leo siyasemi. Inni nadhartu lirrahmani falan ukallima alyawma, ile ndio somo. Lakini siyamu ni zaidi, ni kujizuia kusema maneno mazuri, mabaya, kula, kunywa, kutizama, kutamani, si imeeleweka vizuri, kuingilia mambo yetu yale. Sawa sawa. Siji kufanyaje? Yaani wewe sawa sawa umekufa, huli, hunywi, huangalii, husikii. Maana ukisikia watu wanaanza kumsema yule walidi makoti yale, huyo unaondoka. Na hata mtu akikuletea ujinga, maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum fa idha shatamahu ahadun au tajahala alayhi falyakul lahu inni saim au inni mruun. Yani ikiwa mtu amefunga siku moja kisha akatokea mtu akamletea ujinga ujinga, wewe usione, amwambie, asimwambie neno lolote tu, amwambie mimi inni saim, nimefunga. Sio mchezo. Sasa umwambie mtu afanye jambo hili hali ya kuwa Mungu hamjui, ataweza? Mnanielewa? Hapo tuna kwenye sindano yenyewe hapo. Sura hizi za Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kufundisha, Mwenyezi Mungu amefundisha zaidi watu wamjue. Leo hatutekelezi anayotutaka Mwenyezi Mungu tuyafanye kwa sababu hatujamjua. Tumeelewana? Ndio Waswahili wanasema asiyekujua amelala, asiyekujua ndio leo tuko hapa. Kwa sababu mtu anamchukulia hizi tu Mwenyezi Mungu, anamwambia swali, yeye hana tabari na swali, sababu hamjui Mungu na mambo yake. Funga, funge nini bwana? Kwani Mungu ndo nani bwana? Tumeelewana? Kwa hiyo sura kama hii tutakayoisoma inakuja na kisa hapa cha mwanzo kabisa kuonyesha jamani Mungu yupo. Sawa? Alif Lam Mim. Alif Lam mara nyingi tusema Allahu a'lam bi muradiha. Mungu ndo anajua maelezo ya Alif Lam tangu huku tumeanza kusoma. Kisha akasema ghulibati rumu, Warum wameshindwa. Warum mwaka huu vilitokea vita, story ndefu sana lakini ala al-ikhtisar, kati ya hao majusi na nani? Warumu walikuwa na nguvu kubwa, lakini mwaka huu Warumu walichakazwa, walipigwa, wakanyang'anywa miji yao yote, Na hawa Waajemi walishindwa. Walifanyaje? Warumi taifa kubwa lililotoka Ulaya likaenda mpaka huko kutawala, Wapasha wale wakatoka wakawavamia, baada ya kuwa muda mrefu nao hawana nguvu juu ya Warumi, wakawashinda. Sawa. Kisha Mungu akasema fi adna al-ard, katika nchi ya karibu na nyinyi Waarabu. Fi adna, katika nchi iliyokuwa karibu na nyinyi, yani nchi zile Palestine, Urdun, Syria, sawa, ni nchi zipo karibu na nini? Na Saudia, sawa sawa. Lakini Mungu anasema wahum, na hao Warumi, min ba'di ghalbihim, ndio baada ya kushindwa kwao mbele, sayaghlibun, watashinda, fi bid'i sinin, katika miaka michache ijayo, katika miaka. Lillahi al-amru, ni mambo ya Mungu hayo, min qablu, kabla ya kushindwa, wa min ba'du, na baada ya hapo watakaposhinda, wa yaumaidhin, na siku hiyo watakaposhinda Warumi, yafrahul mu'minuna, watafurahi waumini, watafurahi waumini, watashinda Warumi, Wakristo watashinda, waumini watafanyaje? Unajua kwa nini? Baada ya kutokea lile tukio la kushindwa Warumi, kushindwa na Warumi kama nilivyosema ni ahlul kitab, wakati huo wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku mtume ndio keshaanza mwanzo mwanzo, mwaka wangapi wanasema wa saba, kitu kama hivyo, sawa. Na baadhi ya watu wa Quraishi wamemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna wengine katika Makuraishi hawajamwamini. Tukio hili la kushindwa ahlul kitab kule Sham, mushirikina wa Maka, wapinzani wa mtume na maswahaba walifurahi, wakaambia ehe, wale wenzenu wanaojifanya watu wa Mungu wenye kuamini kitabu kutoka kwa Mungu wameshindwa, wameshindwa na watu wanaoabudu moto, na sisi sasa hivi tutakushindeni mpaka nyinyi. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo waumini wakawa wanyonge, wenzetu wanaamini Mungu huko, wamefanyaje? Wameshindwa. Na mijitu isiyoamini, na hawa washasema waabudu masanamu, hawa watatufaje? Mungu anawaambia msiwe na wasiwasi, kweli karibu na nyinyi hao walishinda, lakini baada ya kushindwa kwao watashinda wao fi bid'i sinin. Bid'i sinin ni kati ya miaka 3 mpaka 9, ifiki 10, litageuka ili watashinda wale. Sawa, kwa sababu hii ndio mipango ya Mungu, kabla ya kushindwa kwao na baada ya kushinda kwao. Na wakishinda nyinyi mtafurahi. Ndio siku walioshinda wale Warumi kule, ndio siku ya huku vita vya Badri vinapiganwa. Kwa hiyo ikawa wamefurahi furaha ngapi? Kule jamaa zao shinda, na wao huko wafanyaje? Wameshinda. Binasrillah, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Yansuru man yasha, Mungu anamnusuru amtakaye, wa huwa al-azizu, naye ni mwenye utukufu, arrahimu, naye ni mwenye huruma, kama tulivyosema ya arhama arrahimin. Anasema wa'ada Allah, hiyo ni ahadi ya Mungu, iwe itakavyokuwa itatokea hivyo hivyo. Mungu kishasema wameshindwa, lakini watashinda baada ya miaka michache, na nyie mtafurahi, itatokea tu. La yukhlifu Allahu wa'dahu, Mungu avunji ahadi yake. Mungu avunji ahadi yake. Walakinna akthara nasi, lakini watu wengi la ya'lamuna, hawajui kwamba Mungu asahau. Watu hawajui. Si inaeleweka? Hao watu ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua nje tu ya maisha ya dunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini maisha ya akhira hawayajui, wameyasahau. Hiyo ndio tafsiri yetu tumeanza leo. Imeeleweka? Ni kwamba huko nyuma iliwahi kutokea historia hiyo. Rome ni taifa kubwa, ndio hawa Catholics, ndio hawa Katoliki hao, ndio hawa Warumi, sio hapo Roma eh? Walishindwa baada ya kuwa wametawala kwa muda mrefu, walipigwa mkongoto mzuri sana, wakauliwa vibaya sana, vijiji karibu 300 na vitu vilitekwa na wakachinjwa, watu wakachomwa moto. Wakati huo habari imefuka Maka, maswahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakahuzunika sana, wale si watu wa Mungu wale ndio wamefanya vile, tena wamefanya vile na majusi wenye kuabudu moto na nuru na vibatari na sigara, na huku Makuraishi wa Maka na bado zamu yenu, wale wenzetu kule makafiri wamewashinda wale wenye kitabu wenzetu, sasa sisi waabudu masanamu tutawashindeni na nyinyi na msaafu wenu.
Mungu anasema hilo limetokea, lakini hao walioshindwa watashinda tena fi bid'i sinin, kati ya miaka 3 mpaka 9, na wakishinda na nyinyi mtafurahi. Wanakwambia wanahistoria, likatokea tukio hili kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu ile siku ya vita vya Badr. Kule Rum wanashinda na huko Waislamu 310 wanawashinda watu 1000. Niwaambie ndugu zangu, yote aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukhlifu Allahu ala, Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake. Usiogope, kitatokea hichi kitatokea, hiki hakitokei hakitotokea. Lakini tatizo la Mungu mwenyewe anasema watu wengi wafanye hawajui, wanajua mambo dhahiri dhahiri tu. Hata ukikaa mtu ukimwambia Mungu yupo na mipango yake kadha wa kadha, yeye haya tutaona nini Mungu yupo. Zimekuja aya hizi mwanzo hapo, hata swala haijateremka bado, imekuja aya hizi ili watu kuwathibitishia yalivyotokea, wazidi kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu anajionyesha ukubwa wake, na sisi tunasoma katika kipindi kama hichi cha Ramadhani kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, twendeni tukatekeleze ahadi zake. Allahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana fa'ana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurun wa aqirra min ridha minka al-ulum, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, wa akhir anta kiram satar. Wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'a. Rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkila. Tuwakumbushe na